Mtihani wa kidato cha nne kwa mwaka 2024 utafanyika kuanzia kesho tarehe 11 Novemba mpaka tarehe 29 Novemba katika jumla ya shule za sekondari 5585 na vituo vya watahiniwa kujitegemea 961. Kuhusu usajili, jumla ya watahiniwa 557,731 wamesajiliwa, ambapo kati yao watahiniwa wa shule ni 529,321 na watahiniwa kujitegemea ni 28,410. Kati ya watahiniwa wa shule waliosajiliwa, wavulana ni 250,562 sawa na asilimia 47 na wasichana ni 278,759 sawa na asilimia 53. Aidha, wapo wanafunzi 1088 wenye mahitaji maalum, kati yao wenye uoni hafifu ni 601, wasioona 56, wenye uziwi 209 na wenye ulemavu wa akili 39 na ulemavu wa viungo 183. Kati ya watahiniwa wa kujitegemea 28,410 waliosajiliwa, wavulana ni 11,167 sawa na asilimia 39 na wasichana ni 17,243 sawa na asilimia 61. Aidha, wapo watahiniwa kujitegemea wenye mahitaji maalum 18 kati yao wenye mahitaji maalum 18, kati yao wenye uoni hafifu ni mmoja, wasioona 16 na mwenye ulemavu wa viungo ni mmoja. Maandalizi yote muhimu kwa ajili ya mtihani huu yamekamilika, ikiwa ni pamoja na kusambazwa kwa karatasi za mtihani, vijitabu vya kujibia na nyaraka zote muhimu katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Kamati za mitihani za mikoa na halmashauri zimefanya maandalizi yote muhimu kwa kutoa semina kwa wasimamizi pamoja na kuhakikisha kuwa mazingira ya vituo ya mtihani yapo salama na tulivu. Aidha, maandalizi kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum yamefanyika ipasavyo. Ndugu wanahabari, mtihani wa kidato cha nne ni muhimu kwa kuwa hupima umahiri wa wanafunzi katika yale yote waliojifunza katika kipindi cha miaka minne kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Aidha, matokeo ya mtihani huu hutumika katika uchaguzi wa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha tano pamoja na fani mbalimbali za utaalamu wa kazi ikiwemo afya, kilimo, ualimu, ufundi na nyinginezo. Hivyo mtihani huu ni muhimu sana kwa wanafunzi, wazazi, jamii nzima na taifa kwa ujumla. Pamoja na maandalizi yote muhimu yaliyofanyika, nitoe wito kwa kamati za mitihani za mikoa na halmashauri kuhakikisha kuwa usalama wa vituo vya mitihani unaimarishwa na kwamba vituo hivyo vinatumika kwa mujibu wa mwongozo uliotolewa na Baraza la Mitihani. Aidha, kuhakikisha wasimamizi wote walioteuliwa wanafika kwa wakati katika vituo husika. Baraza linatoa wito kwa wasimamizi walioteuliwa kusimamia mtihani wa kidato cha nne mwaka huu kufanya kazi yao ya usimamizi kwa umakini na uadilifu wa hali ya juu. Wasimamizi wahakikishe kuwa wanafanya kazi ya usimamizi kwa weledi na kwa kuzingatia kanuni za mitihani na miongozo waliopewa ili kila mtahiniwa apate haki yake. Wasimamizi wahakikishe watahiniwa wote wanafanya mtihani kwa kuzingatia muda uliobainishwa katika ratiba na katika hali ya utulivu. Aidha, wasimamizi wahakikishe watahiniwa wenye mahitaji maalum wanafanya mtihani wao ipasavyo ili wapate haki yao ya msingi. Haki hizo ni pamoja na kupewa mitihani yenye maandishi ya nukta nundu kwa watahiniwa wasioona na maandishi yaliyokuzwa kwa watahiniwa wenye uoni hafifu. Aidha, watahiniwa wote wenye mahitaji maalum waongezewe muda wa dakika 20 kwa kila saa kwa somo la mathematics na dakika 10 kwa kila saa kwa masomo mengine kama mwongozo unavyoelekeza. Kwa upande wa watahiniwa, baraza linaamini kuwa walimu wamewaandaa vizuri katika kipindi chote cha miaka minne ya elimu ya sekondari. Aidha, kwa watahiniwa kujitegemea, baraza linaamini wamejiandaa vizuri. Hivyo ni matarajio kuwa watahiniwa watazingatia kanuni za mitihani katika hatua zote. Baraza halitarajii kuona mtahiniwa yoyote kujihusisha na vitendo vya udanganyifu. Mtahiniwa atakayebainika kufanya udanganyifu, matokeo yake yatafutwa kwa mujibu wa kanuni za mitihani. Baraza linawataka wamiliki wa shule kutambua kuwa shule zao ni vituo maalum vya mitihani na hivyo hawatakiwi kwa namna yoyote kuingilia majukumu ya wasimamizi. Baraza halitosita kukifuta kituo cha mtihani endapo litajiridhisha pasipo shaka uwepo wa matukio au vitendo vinavyohatarisha usalama wa mitihani. Aidha, wakuu wa shule wahakikishe wanatekeleza majukumu yao kwa kuzingatia mwongozo wa usimamizi uliotolewa na Baraza la Mitihani na kuepuka kuingilia usimamizi wa watahiniwa ndani ya vyumba vya mitihani. Baraza linatoa wito kwa jamii kutoa ushirikiano unaotakiwa katika kuhakikisha mtihani wa kidato cha nne mwaka huu unafanyika kwa amani na utulivu.
Hii ni pamoja na kutambua kuwa hairuhusiwi mtu asiyehusika na mtihani kuingia kwenye maeneo ya shule katika kipindi hiki. Kwa kufanya hivyo, tutawezesha watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani kwa amani na utulivu. Aidha, wananchi watoe ushirikiano katika kufichua hila na kudhibiti vitendo vinavyopelekea kufanyika kwa udanganyifu. Baraza halitasita kumchukulia hatua za kisheria kwa mtu yoyote atakayebainika kusababisha udanganyifu kufanyika na kuhujumu mitihani hii ya kitaifa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Miongoni mwa adhabu zitakazotolewa ni pamoja na kufutwa kwa matokeo, kituo cha mtihani kufutiwa usajili, kufunguliwa kwa mashauri ya kinidhamu kwa watumishi, pamoja na mashtaka ya jinai kwa yoyote atakayehusika kuhujumu mitihani hii. Hivyo kila mmoja awajibike kuhakikisha mitihani inafanyika kwa usalama. Taarifa za udanganyifu au vitendo vya hujuma ziwasilishwe Baraza la Mitihani kupitia namba ya simu 0759 360 000 au barua pepe esnecta@necta.go.tz. Baraza la Mitihani la Tanzania linawatakia watahiniwa wote kila laheri katika mitihani yao itakayoanza kesho tarehe 11 hadi tarehe 29 Novemba 2024. Asanteni sana kwa kunisikiliza.